Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue nyingine tena ambayo imejitokeza hivi karibuni kuhusu mtu mzima Harmonize Konde Boy. Bwana H Baba amerudi tena kwa mara nyingine na tuhuma ambazo amezitoa sasa hivi ni nzito. Tuhuma ambazo amezitoa sasa hivi alizozitoa sasa hivi H Baba kwenda kwa Harmonize zimekuwa nzito kiasi kwamba huko mitandaoni bwana watu wamekuja juu, maoni yamekuwa ni mengi, kila mtu amekuwa anazungumza la kwake kufuatia kwa maneno ambayo ameyazungumza mtu mzima H Baba kwenda kwa Harmonize. Hii ni kuhusiana na ile ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Attitude ambayo alifanya Harmonize akamshirikisha Awilo Longomba pamoja na H Baba. Mule ndani bwana H Baba anadai kwamba hajapata chochote na hata katika tunzo hakutajwa, ni hakupewa hata ile shout out kiasi kwamba alitajwa KAJALA, kitu ambacho kilimshangaza mpaka akaulizaga. Kama unakumbuka tuletaga hiyo update, H Baba aliuliza kwamba katika hiyo ngoma ya Attitude humo ndani KAJALA alikuwepo au kuna remix ambayo KAJALA atashirikishwa. Aliuliza hivyo kwa sababu katika zile tunzo wakati Harmonize ameenda kupokea alimtaja KAJALA na hakutaja wasanii ambao wameshirikiana nao. Ilipata tunzo ya hiyo nyimbo ya Attitude, ilipata tunzo kama wimbo bora wa collaboration kwa mwaka uliopita katika tunzo zile za Basata na COSOTA. So this time around ni kwamba amerudi tena H Baba na videos nyingi sana zimesambaa huko mitandaoni zikiwa zinamuonyesha H Baba bwana akiwa analalamika kuhusiana na issue ambayo imetokea. Yaani H Baba analalamika kutokana na issue ambayo imejitokeza kuhusu swala zima la yeye mambo haya ambayo yamemsibu bwana, yeye kiukweli hajayapenda na amemlalamikia sana Harmonize akidai kwamba amemdhulumu na sio kitu kizuri. Amedai kwamba ni dhuluma, sio kitu kizuri, usimdhulumu msanii mwenzio. So H Baba amezungumza hivyo, kitu ambacho kimefanya video zisambae sana na mashabiki wengi sana wa Harmonize wamekuja juu katika page tofauti tofauti.
Leo na
H Baba mwenyewe alidai kwamba kuna kipindi mpaka akaamua kuapa. H Baba bwana mpaka ameapa kuhusiana na kitu ambacho kimetokea, akidai kwamba ukiachana na issue ya wimbo huo, pia vile vile kuna show nyingi sana ambazo ameshawahi kuzifanya na Harmonize lakini hajawahi kulipwa pesa yoyote. So H Baba ameamua, alidiriki mpaka kuapa.
hata leo na hapa mbele ya Allah wangu, mimi nimemaliza funga yangu, sije kulipwa hela ya show yoyote mimi ambayo nimewahi kufanya.
Ya, amesema hivyo pia H Baba, lakini pia vile vile ametilia mkazo katika swala zima la dhuluma akidai kwamba bwana yeye hajawahi kulipwa, ukiachana tu na issue ya kulipwa, lakini anahisi kama vile amedhulumiwa, hakuna chochote alichokipata na yeye hana, ameona kama vile ameshushwa thamani, ameonekana hakuwa na mchango wote katika ngoma hiyo ya Attitude. Sasa hii issue bwana imezua mjadala mzito, na moja kati ya mijadala ni kwamba wadau wa Harmonize bwana wamekuja wameposti.
Hata leo na
Kwa mfano hapa Abi Kubanga amesema kwamba bwana kaka Hamisi, kwani uko Mwanza au upo Dar au walisafiri au waandishi wa habari wanasafiri, sijaelewa, watu hawajaelewa kuhusiana na issue ya H Baba. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Jokes Cleo OP amesema bwana, kiukweli mlipeni jamaa wa watu. Tahara Mudi anasema kwamba bwana kulipwa kwani kwa nini? Kwani mbona anawafokea? Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Senko Husna anasema kwamba bwana kiukweli sasa mbona anafoka sana huyu jamaa. Shabani 9755 anasema bwana ya Harmonize abebeki. Kuna mtu hapa anaitwa Fatuma 3398 anasema kwamba bwana njani mbaya, ulikuwa unafundishwa kazi kijana. Kuna mtu hapa anaitwa Young Father 255 anasema kwamba bwana kiukweli wachawi ni wengi sana. Huyu jamaa amedai kwamba wachawi ni wengi sana. Kwa hiyo anaona kama vile labda haya ni mambo ya kichawi. Lakini ukiachana na huyo pia vile vile kuna mtu mwingine hapa anaitwa D Smart 1 anasema bwana kiukweli si ungeenda mahakamani kama kuna haki yoyote ambayo umedhulumiwa. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Shabani amerudi tena anasema kiukweli bwana mbona mumlipi, mlipeni anyamaze kimya. Vido Montana anasema kwamba kiukweli huyu jamaa mbona amepaniki, hali ni hilo ni povu. Kwikwi Alexi underscore anasema na bwana huyu H Baba hebu aache kuvuta mzunde. Masai Masai underscore anasema bwana hivyo bwana hivi mke wako anaonaga hivi vitu unavyoongea na anajisikiaje? Pole sana. Bwana, hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile kuna issue ambayo imejitokeza ambapo H Baba amekazania au ametilia mkazo katika swala zima la kwamba amedhulumiwa.
Fanye dhuluma kwa msanii mwenzio hata siku moja.
Harmonize.
Na usidiriki hata siku moja kufanya dhuluma kwa msanii mwenzio hata siku moja, ni mbaya.
Yeah, hayo ndo mambo ambayo ameyasema bwana H Baba. Amedai kwamba
Fanye dhuluma kwa msanii mwenzio hata siku moja.
dhuluma ni mbaya na usifanye dhuluma kwa msanii mwenzio hata siku moja. Sasa bwana wadau bwana wameshangaa. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kwani kuna nini? Mbona jamaa amekuja juu hivi? Na maoni kuhusiana na hiyo issue ya H Baba alivyodai kwamba amedhulumiwa na Harmonize, ngoja tusome hapa baadhi ya maoni. Kuna mtu hapa anasema bwana, njaa mbaya kila siku anakujaga na maneno huyu jamaa, unadhani ni nini shida? Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Raif Zainab anasema bwana, bado ICU, nenda ukaropoke na kule. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Fatuma amerudi tena anasema bwana, yani huyu naye mpaka anatia kinyaa. Abubakari Pogba 6 anasema bwana, sio dhulma kwa msanii tu, hata kwa binadamu mwenzio yoyote dhulma sio nzuri. Rayuf Zainab anasema bwana, kiukweli jana nilipomuona YouTube huko nilicheka sana, nikasema kumekucha. Harmonize ahadi ya kumuoa aitimize. Okay, kuna mtu mwingine hapa ya kuoa sijui amesema aitimize. Dora Mkabili anasema kiukweli uvivu wa kutafuta maisha ndio unaomsumbua, anataka shortcut links zote za kazi. Konde Boy kakupatia, go out there and work to earn a living, yani nenda huko nje ukatafute pesa ili upate pesa ya kuishi ya maisha yani. Baada ya interview media wanakulipa, kauli za hivyo. Cheusi Cutting Master anasema kwamba kiukweli ahadi ya nini? Kwani wewe ni demu wake? Jigeuze Kajala Masanja, atimize hizo ahadi. Okay? Kuna vitu hapa H Baba alisema kwamba kuna vitu vingi sana amefanya na Harmonize, lakini malipo yamekuwa ni ahadi nyingi. Okay, huyu hapa anaitwa Muksine anasema kwamba kiukweli aisee huyu jamaa amechizika. Kwa hiyo ndiyo sababu ya kuhamia kwa Diamond, ila bila kudhulumiwa ungebaki tu, sio Mondi, sio Mondi, akili kwa kichwa. Mgeni wako kuwa naye makini, maana waluwalu. Okay? Kuna jamaa mwingine amesema bwana we bro ungeenda tu ukalime. Mnyamwezi _1 anasema bwana H Baba ameongea mpaka ananitemea mate. Hapo kaka moja hapo za kucheka kwamba H Baba ameongea mpaka anamtemea mate. So hivyo ndo vitu ambavyo vimejitokeza huko mitandaoni kuhusiana na hii issue nyingine tena ambayo ameizungumzia humu katika hii interview, ambapo H Baba amedai kwamba amedhulumiwa. Bwana, kuna vitu vingi sana vimejitokeza. Amedai kwamba amefanya sana show nyingi pale akiwa anasapotiana na Harmonize, lakini hajawahi kulipwa, na pia vile vile hata katika ngoma ya Attitude hajaona chochote japokuwa alishirikishwa mule ndani. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako kuhusiana na hili hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.